Musa alipata ishara hiyo katika kichwa chake kwamba tukampelekea maagizo mamake Musa, tukamwambia an ardhiihi, mnyonyeshe mwanao, ukiogopa faalqihi fil yam, mtumbukize kwenye kisima cha maji tena kirefu. Angalia amri za Mwenyezi Mungu. Alafu la takhfi wala tahzani, usiogope atakufa maji huyu mtoto, na usihuzunike kwamba hutopata cha kulea. Inna raduhu ilaik, tutakurudishia. Wajailuhu minal mursalin. Wanasema ulama katika aya zilizotumika balagha ya hali ya juu inayoimu aya hii ina fasaha kubwa. Fi tilka alaya fihi amraini nahiyaini wa bisharataini. Aya moja ina amri mbili, ina makatazo mawili na ina bishara mbili. Amri mbili, huyo mtoto mnyonyeshe. Amri yake ya pili, ukiogopa mtose katika maji. Makatazo mawili, tunakuonya we mama, usiogope, usihuzunike. Bishara mbili, tutakurudishia, tutamfanya miongoni mwa mitume. Kabla hajazaa mama huyu, wakapata dharura ya kuondoka. Walipopata dharura ya kuondoka, akajifungua, akamweka mtoto kwenye tabuti, kwenye sanduku, kwenye moto, tanuru la moto ile muhuma na kusahau. Kisha anakuja baadaye kumtoa, anamweka na sanduku. Nyumba yao ilikuwa ikipita mto Nile, akawa kila baada ya muda anamchukua mtoto yule, anamnyonyesha, anamwachia, anamchukua Musa, anamnyonyesha, anamwachia. Wasemaga ng'ombe wa maskini hazai na kizaa huzaa tasa. Siku miongoni mwa siku anavuta, anaona ile kamba inakuja peke yake, sanduku hakuna, ishakatika, na Musa kisha sombwa na maji. Allah anasema waltaqatahu ala fir'aun liyakuna lahum aduwan wa hazana. Mabinti warembo waliokuwa katika bustani la Firauni wa Kisraundi wakaliona lile sanduku la Nabii Allah Musa, waltaqatahu, wakamuokota watu wa Firauni, wakawa wanaenda naye, lakini liyakuna lahum aduwan wa hazana, huyo wanaombeba atakuwa adui mkubwa kwao na ataleta huzuni, kwa sababu ndo atakaivunja dora ya Makipti huyo, lakini hawajui. Inna Firaun, Mungu akaongeza kwa taukidi, hakika Firauni jamanini, wa Hamana, na waziri wake mkuu huyu Hamana, wa junudahuma kanu khatiin, na askari wao waliokuwa wakipokea amri kutoka kwao walikuwa wakosa wakubwa, tena wametumika khatiin. Ukisikia khata ni tikraran wa mikrar, ni makosa ya kurudia rudia. Aya inatuonesha hajasalimika waziri wala hajasalimika askari ambaye anapokea amri mbaya. Kwa hiyo sio kwamba ukitumwa na mtu mkubwa jambo ovu useme ah, wacha tu mimi nikuvunjie nyumba yako ndio nishatumwa. Hata wewe una share. Tena nikumbushe, kuna yale matatizo, mwizi huyo, mwizi huyo, huyo keshapita. Wewe usimuue yule mwizi, kwa sababu hakuna sheria ya kumuua mwizi. Ukisema tu kipita hapa, basi akiuawa na wewe umeshiriki. Falme mmoja anaambia kijana wake, hebu niletee kalamu nitie saini mtu fulani kunyongwa sasa hivi. Akaambia la, nawilha anta, chukua mwenyewe. Akaambia mimi ndio bosi wako na kutuma, mwambie chukua. Ambia kwa sababu unatia hukumu ya mtu kunyongwa, hata mimi nikikusogezea kalamu nimeshare katika mauaji. Tuwe makini sana kuogopa madhambi kwa njia zote, hata akutume nani, mwambie la ta'atul makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hatuiwi kiumbe katika kumuumba, katika kumuasi muumba Allahu jalla jalal. Nabii Musa nsieleze ilikuwaje, mkinogewa nayo basi wiki ijayo inshallah naweza nikaelezea, ila nije kipengele kimoja tu kwa haraka. Nabii Musa alilelewa pale, ilikuwaje akakuwa pale? Alipokuwa kijana akaua mtu, akafukuzwa. Alipofukuzwa akaenda mpaka nchi ya Madiani akapiga miaka 10. Baada ya miaka 10 akarudi Nabii Allah Musa. Njiani huko anasa fi janibi turi nara, akaona sehemu kuna moto, akaenda. Alipofika sehemu hiyo, hapo ndo rasmi akapewa utume na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Alivyopewa utume Alienda na bakora yake, na hapa ndo mahala shahid ya jambo ambalo tutaoneshwa baada sala. Nabii Allahi Musa alikuwa ameshika bakora. Mwenyezi Mungu akamwambia, wama tilka biyaminika ya Musa, mkononi umeshika nini? Asema hiya asaya, hii ni fimbo yangu, si inatosha? Akaeleza, asema hii fimbo atawakkau fiha wahushu biha ala ghanabi waliya fiha maaribu ukhra. Basi umeulizwa tu mujarrad swali, umeshika nini? Bakora ishatosha. Lakini akaongeza bakora yenyewe inatembelea na ngua majani, ina mambo mengi bakora hii nimechungia. Sawa. Mwenyezi Mungu anamwambia